Yo, kill him up, now waiting at the fine take for you. I beg you boogie down, down, make it the touch for
Ya, basi ni katika darasa la hovyo. Kwanza picha linaanza kama ifuatavyo. Mtajua tu kweli ni darasa la hovyo.
Name is Prince.
Haya bwana, sasa kuna dogo anatusimulia, anasema jina lake anaitwa Prince. Miaka 2 iliyopita hii shule iliweza kuanzisha program.
2 years ago, our school started a program.
Kwamba miaka 2 iliyopita basi hii shule bwana ilianzisha program.
Please, can we go to a less noisy place and do this?
Picha inaanza kwa story kwamba hili darasa bwana lilianzishwa miaka 2 iliyopita. Sasa kuna wanafunzi wawili wanatusimulia jinsi mambo yalivyokuwa.
Okay. All right.
Alright.
So let's start.
Haya basi tuanze kama ifuatavyo.
Name is Prince.
Anasema jina langu naitwa Prince. Jina langu naitwa Princess.
Guys are thinking maybe we're twins.
Msije mkafikiri labda sisi ni mapacha, hata hatuna uhusiano wa damu kabisa. Miaka 2 iliyopita bwana,
Called the worst.
shule hii ilianzisha program moja inaitwa Worst Class.
Student character verse.
Katika darasa hili bwana kulikuwa na wanafunzi wa kila aina, wale ambao wamefeli, yani wale vichwa maji, vichwa ng'ombe, yani vichwa ni nyashi.
Program was to give special
Hili darasa bwana liweza kutengwa katika shule hii na lilikuwa linajumuisha wanafunzi wote ambao wameshindikanaga katika shule mbalimbali, hata kwenye hii shule.
idea it was.
Yani ni darasa la hovyo kiufupi. Mbona mambo hayo? Linaitwa worst class, yani darasa la hovyo. Hatari kwelikweli. Humu ndani kuna kila aina ya utopolo, kila aina ya wanafunzi, lakini ni wale ambao wamefeli, wameshindwa. Yani kuna wale ambao kila mwaka yeye anarudiaga tu. Basi humu ndo wapo. Mbona mambo hayo? Wanaita darasa la hovyo katika episodi ya kwanza. Story bado inaendelea. Usiondoke hapo ulipo.
I know what you guys are thinking. What are these two smart and intelligent?
Inawezekana labda mnafikiria kwa nini sisi hapa watu intelligent wenye akili zetu timamu tupo kwenye darasa hili, kwa sababu linaitwa darasa la hovyo ambalo linajumuisha wanafunzi ambao hawajiwezi, wanafunzi ambao wameshindikana.
Because wonderful
Sema sisi bana hapa wawili tulijiunga katika shule hii kwa kuchelewa, kwa hiyo tukawa tumewekwa kwenye darasa hili.
Sit back and relax while we introduce a few rest of my
Anasema jamani, embu tulieni hapo hapo. Tuanze kuintroduce wanafunzi ambao wapo humu.
technique
Huyu tunaanza na Paul Techno.
of child, you see
Huyu bwana ni mtu fulani hivi ambaye unaweza ukasema ni mpole. Wengi wanapenda kumuita albino. Yani anaitwa Paul lakini AKA yake anaitwa Techno.
the bully.
Anasema sasa huyu